Kwa kufanya zoezi hili mara kwa mara, utakwenda kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Wewe ambaye unakuwa unaandamwa na nuksi, mikosi, watu wanakuangalia kwa jicho baya au tunasema vijicho, mambo yako yanakuwa hayaendi, una nuksi, mikosi, kukataliwa, mambo yako hayawi vizuri kuanzia kwenye mahusiano mpaka kwenye kazi mpaka kwenye maisha. Nyota yako imefifia, nyota yako haing'ai, huonekani, umepoteza mvuto wa maisha, mapenzi na kila kitu. Hii njia nitakayoelekeza leo itakufaa sana sana tena sana. Kwa kutumia kifaa kimoja tu, kwa kutumia hitaji hili moja tu, utakwenda kufungua baraka zako zote, utakwenda kuondoa mikosi yako yote, utakwenda kufanya wewe uwe mtu wa kuongezeka kwenye maisha yako, vitu kwenye maisha yako vitaanza kuongezeka. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yetu, na kama wewe ni mgeni tafadhali bonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya. Kwa hiyo kama mtu unaandamwa na hivyo vitu nilivyovisema hapo, kitu cha kwanza utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa uhakikishe una chumvi ya mawe. Chumvi hii ya mawe inauzwa kwenye masoko. Utaenda utanunua chumvi, sio chumvi hizi za kawaida tunazopikia. Hakikisha unapata chumvi, na chumvi hii iwe chumvi ya mawe. Ukishaipata ile chumvi yako ya mawe, utatakiwa kuifunga kidogo kama vipunje vitatu au vinne kwenye kimfuko cha nylon, kimfuko kile cheupe cha nylon. Utafunga chumvi angalau vipunje vitatu au vinne. Baada ya kuvifunga vipunje hivyo, utatakiwa uhakikishe kile kikaratasi unakiwe, hiyo nylon unaiweka kwenye pochi yako au kwenye wallet yako au kwenye mfuko wako, yaani sehemu yoyote ambayo utakuwepo, hakikisha na hicho kimfuko ambacho umefunga chumvi ya mawe kinakuwepo karibu yako. Ndio maana nikasema unaweza kuwa kwenye bag, kwenye begi yako, kwenye pochi yako, kwenye wallet yako, sehemu yoyote ambako unakuwepo inakuwepo. Hii inasaidia kuvuta bahati nzuri, yaani inaondoa nuksi, mikosi, inavuta vitu vizuri kwenye maisha yako. Inakusaidia wewe kuwa mtu wa bahati, inavuta vitu vingi sana kwenye maisha yako, inavuta pesa, inafanya mambo yako yawe vizuri, uonekane, uwe na mvuto ambao ulikuwa na bahati mbaya zinakuandama, mambo ukiona yanaanza kuwa mazuri mara yanaharibika. Jaribu hii njia niliyokuambia hapo. Kwa kupitia hiyo chumvi itaondoa balaa zote kwenye maisha yako. Chumvi imepewa uwezo mkubwa sana na ulimwengu, ina nguvu kubwa mno ya kusababisha maisha yako yabadilike. Wewe unatafuta kazi, ukienda sehemu watu wanakuangalia jicho baya, watu hawakutaki, yaani umepoteza mvuto kuanzia kwenye kila kitu. Pia hii njia inakufaa sana. Wewe ambaye unaandamwa na watu wanakuangalia macho mabaya na kuaffect mpaka hadi afya yako, pia unatumia hii chumvi. Nyota yako unaona haieleweki, pia tumia hii chumvi ya mawe. Fanya hivi mara kwa mara, hakikisha unafanya hivi mara kwa mara, kuweka chumvi kwenye mifuko yako ukiwa unatoka kwenda sehemu yoyote, hakika mabadiliko utayaona. Chumvi ina nguvu kubwa sana na inafanya mambo yako yaweze kuwa mepesi. Wewe unafanya mambo yako yanakuwa magumu, riziki unazipata kwa ugumu, chochote unachokifanya kwako kinakuwa kigumu, basi hakikisha unafanya hii njia niliyokuelekeza hapo. Weka chumvi kwenye mfuko wako au wallet wako au pochi yako unapokuwa unatoka. Utakuja utanishukuru baadaye. Hii njia ni rahisi, lakini imewasaidia watu wengi sana wenye changamoto hizo ambazo nimezielezea hapo.